Oh yes, God bless you, God bless you. Leo nitafundisha kitu ambacho kiko very sensitive. Wanaume, wanaume, wanaume mnisikilize. Usiscroll, nisikilize mpaka mwisho. Nitafundisha vitu vitano vinavyoshusha na kupoteza thamani ya mwanaume katika familia na jamii nzima. Wanaume wengi wanahisi eti thamani ya mwanaume inapotezwa na pesa tu peke yake, ama mwanaume anakuwa na thamani sana pale anapokuwa na pesa tu peke yake. Ndiyo, pesa ina uwezo wa kuongeza thamani ya mwanaume, lakini kuna vitu vingine vikuu vitano usipovizingatia, hata kama una pesa, watu hawatokuheshimu, utajikuta unapoteza kabisa thamani yako kwenye jamii. Na mimi sipendi wanaume wapoteze thamani, kwa sababu Mungu alimuumba mwanaume awe kichwa cha familia. Jambo la kwanza, kukosa nidhamu na maadili mazuri. Mwanaume ambaye hana nidhamu, hana maadili, hana code of ethics, anashindwa kusoma alama za nyakati, hawezi kuwa na thamani kwenye jamii yake. Anashikashika marafiki wa mke wake hivi na hivi hivi, anachekacheka ovyo, ana zile kodi za kiume, mlopukaji mlopukaji. Vitu hivi vinashusha thamani ya mwanaume. Tabia mbaya kama vile ulevi kupitiliza, kudondoka kwenye mitaro mpaka unaitwa nyumbani ujielewi, watoto wako wanakuona, uasherati, matusi. Hizi tabia zinapoteza thamani ya mwanaume kwenye jamii. Lakini vile vile uvivu. Tabia ya uvivu ni tabia mbaya sana, inashusha na kupoteza kabisa na kuua thamani ya mwanaume katika jamii. Lakini kukosa shughuli ya kufanya. Mtoto wa kiume kupenda kulelewa na mwanamke, hutaki kufanya kazi, unanyanyua vyuma lakini kazi hupendi kufanya, hutaki kuingiza kipato, unapenda kuomba, unapenda kupewa, thamani yako lazima ipotee. Lakini ya mwisho, kutojitunza kimwili pamoja na kiroho. Mwanaume kukosa hofu ya Mungu, unaweza ukapoteza thamani yako. Kuto kujitunza kimwili, hii ni ulaji mbaya. Utamkuta mtu anakula ovyo ovyo, ananenepea. Kuna wanaume tuna wenyewe wameanza kuwa na shape kama wanawake. Nini? Anakula ovyo. Watu wanakudharau, yule naye shape yake kama ya mwanamke bwana. Alafu mtoto wa kiume yule, unakuwaje vile? Mwanaume lazima ule vizuri, ule kwa wakati, ufanye mazoezi, uwe na mwili ambao uko very strong. Kila mtu atakuheshimu kwenye jamii. God bless you. It's me, mtumishi wa Mungu Rev_yaziel. Oh, kwa nini mtumishi wa Mungu anazungumza na masuala haya? Ndiyo. Vitu hivi vinaibeba taswira na image ya mwanaume kwenye jamii. Naitwa Rev_yaziel, ni mtumishi wa Mungu na mpako mafuta wa Bwana. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.